Kama kuna swala muhimu ni mazingira. Mazingira yanapokuwa bora, maisha yanakuwa shwari, lakini mazingira yanapochafuka inasababisha madhara mengi yakiwemo mabadiliko ya tabia nchi ni miongoni mwa tabia zinazochafua mazingira. Kinachochangia pia katika uchafuzi wa mazingira ni hewa kuchafuliwa, ikiwa inachangiwa na ile hewa chafu ya viwandani, magari, pikipiki na maswala kama hayo. Ni hili ambalo limefanya kwamba serikali inajizatiti jinsi ambavyo tutaweza kuhifadhi mazingira na kupunguza kabisa uchafuzi wa mazingira kupitia moshi katika sekta ya uchukuzi ama sekta ya viwanda. Hapa niliposimama ni ukumbi wa Social Hall katika eneo la Shabab viungani mwa mji wa Nakuru, na kinachoendelea ndani ni mkutano baina ya wananchi na maafisa kutoka sekta ya serikali wakijadilia jinsi ambavyo wanaweza kuhifadhi mazingira. Na wale ambao wamehusishwa zaidi hapa ni sekta ya bodaboda ambayo ni mojawapo ya sekta kubwa zaidi katika uchukuzi. Jinsi gani ambavyo wanaweza tumia pikipiki zinazotumia stima badala zile za mafuta, ikiwa kwamba ni jitihada za kuhifadhi mazingira. Mazingira tuyatunze. Makala Jamii Yetu, Ena Eli Mlinga, tuandamane pamoja.
Hii event imeingia hapa ya mambo ya electronics motorbike. Kwa upande wangu mimi sijaijua, sijaigusa. Naionanga kwa runinga na kwa magazeti. Sasa leo vile wamekuja hapa, kama ingewezekana tukizasikia madhumuni yao na mawaidha yao, ikiwezekana sisi kama viongozi watupe moja moja. Then we pass, tusunguke nayo kwa masteji, tusunguke tuone kama iko na nguvu zile ambazo zinasemekana zinayo, tubebe viazi, tubebe makaa, kama itaweza hiyo vitu yote tutajua iko sawa. Sababu hizi motorbike zingine zenye tuko nazo, zile mnasiona pale ni pikipiki ziko na nguvu kweli. Inapanda mlima Menengai na makaa ile ya 90 kg kama gunia 5, gunia 6. Hii itaweza.
Tofauti yenye mimi naona ni kwamba kama ni kweli hizi pikipiki za stima zitaweza kuingia katika in our market vizuri, zitaweza kutusaidia kwa njia moja. Kama saa hii unaona fuel price hii, although imerudi chini, saa hii ni 193 shilling. Ukiangalia in a day, mtu wa bodaboda anatumia lita 3 ya mafuta in approximate of 600 shillings a day kwa upande wa fuel, whereby kama ni hiyo pikipiki tutaweza kuzipata hizo za stima, utakuta hiyo pikipiki hata ukichaji usiku during the day, sasa wewe utakuwa unaenda kwa fuel, utakuwa cost ya stima iko chini kushinda mambo ya fuel, unaona? Na hiyo itafanya hata kwa mifuko yetu angalau tuweze kuongeza shilingi, kwa sababu kama sahii kulingana na ekonomi yetu venye iko, sisi wote ni kung'ang'ana, tunang'ang'ana, kazi imekuwa ngumu. So if you can fuel your motorbike with 600 shillings a day, na kwa siku unapata shilingi 1000 ile umeng'ang'ana umepata. So you can see 60% of your income yenye umepata hiyo siku inaenda kwa mafuta. Lakini hizi pikipiki za stima zingekuja, at least hata kama itakuwa na hiyo charging cost, hata ikuwe ni shilingi 200, unaona pale umeweza kusave kama shilingi 400. So kwa hivyo tutaweza kupata hela kidogo kwa mifuko. So sisi kama viongozi na wa bodaboda, we are embracing this change, na tunasema ya kwamba ni vizuri serikali imefikiria wazo hilo, na tunashukuru kwa sababu itaenda tu kwa muda mchache na zitaweza kufika hata hapa kwetu. Ndio tunaongelea ziko Nairobi, lakini hata hapa kwetu zitafika. Lakini kitu yenye tungeomba ni kwamba zile pikipiki zisikuje tena zikuwe za bei kushinda hata zenye tena tunanunua za fuel. Kwa sababu kama utaenda ununue hiyo pikipiki uanze kuambiwa ni shilingi 300,000 na hii ingine unapata ni shilingi 170,000 pale. Tunaona tena pale kuna tofauti.
Wenye wameharibu mazingira ni viongozi, hasa viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali wanajua watu wote wenye wanaharibu mazingira, lakini hawawezi kuzungumza. Sasa wameniwachia mimi jukumu, na sisi watu wa bodaboda wachache tunang'ang'ana na mambo ya makateli ya wenye wanaharibu mazingira. Mazingira huanzwa na viongozi. Kama hapa sasa Shabab, mahali unajua hii miti inasaidia sana mambo ya mazingira. Hii miti kuna ile uchafu inachukua, inatoka kwa watu. Bila hiyo miti, ile uchafu yenye tunapumua, kwa sababu hakuna mti, inaenda kwa watu. Ile harufu yenye tunapumua mbaya mbaya, ile ni chakula ya mti. Sasa kama hakuna mti, inarudi kwa huyu. Harufu yangu unajua ni mbaya sana kwa mtu mwingine. Sasa ile ndiyo inaenda na cause kansa kwa maisha ya mtu. Unapata mtu kuna kansa ambayo haijulikani ni gani. Ile ni ile harufu mbaya ya mtu. Lakini tukiwa na viongozi ambaye wanatetea mazingira kweli, wapande miti, mahali wananchi wako watano kama sisi hapa, tuwe na miti 20. Ile harufu yenye tunapumua sisi watu kama watano imeenda kwa mti, au utapata madhara. So ningeomba viongozi wote mahali wako wapande miti mbili mbili. Ikifikia 2027 ile yenye rais anasema, tutakuwa tumepita average.
Ni jambo nzuri sana kuona tuna mfumo ambao umeletwa sasa wa kuhakikisha ya kwamba at least tunaweza kupreserve mazingira yetu na pia vile vile kujaribu Kuhandle the areas of economy of our country kuhusiana na maeneo ya bodaboda na pia vile vile uchukuzi wa hapa nchini Kenya kwa jumla. Jambo la kwanza ni kusema ya kwamba hii pikipiki ambayo mnatuletea kwa sasa ambayo imefika ni ya stima, ina uwezo kamili ya kuweza kuminimize the cost na pia vile vile kuweza kupreserve mazingira yetu, kwa sababu haina ile emission ambayo tumekuwa tukitumia kwa petroli na diesel na kadhalika, haifanyi ile tu ni kwa sababu ya stima. Na pia vile vile tunaelewa ya kwamba saa hii mafuta iko juu sana, bei yake iko juu zaidi, ambapo ukienda kufanya biashara unaona kabisa kweli hauwezi kupata mapato yale ambayo yanaridhisha kweli. Kwa hivyo ile kitu ninaona ni kwamba hii pikipiki ambayo imefika sasa itatusaidia sana, kwa sababu wale ambao wanaitengeneza wanaelewa na wanajua sekta zile ambazo tunafanya, kama vile tumesikia basi zinafanya Nairobi, kuna vile vile tuk-tuks na pia vile vile motorbikes ambazo zinafanya, tumeshuhudia wengine wakisema ziko sawa. Ile changamoto tu tuko nayo ni kwamba wakati wanazitengeneza pia wahusishe washikadau wote ili kujua changamoto ambazo zinaweza tupata wakati tunatumia zile pikipiki. Ni jambo mzuri kutumia stima kwa sababu stima haiko juu sana, unaweza tumia stima pale nyumbani kuchajia pikipiki yako. Kwa hivyo ningeomba tu wapate kufika hata pikipiki yenyewe unaweza ichajia pale nyumbani, ndio kwa sababu hata yule mwenye yako pale mashambani apate nafasi. Tunasikia charging point ni moja tu hapa Nakuru, so hiyo ita affect mwingine yako Bahati, mwingine yako kule Dundori, hataweza kupata ile service. Kwa hivyo ningeomba tu watupe na service kama vile tunatumia simu zetu. Wakati simu zilitoka kulikuwa na changamoto ya charging system, huko sijui uende ucharge wapi kwa jirani, kwa sababu hakukuwa na power. Sasa tuko na power, tupewe pikipiki tufanye kazi, zitatusaidia.
Ukiangalia kama mji wa Nairobi ambayo miaka kama 5 ilikuwa mazungumzo peke yake, lakini kwa sasa tunaona matokeo. Kuna makampuni kadha wa kadha zimekuja na zimeweza kuleta bidhaa zao, na hata tunaona watu wakiweza kubali na kuchukua. Kama sekta ya uchukuzi ya mabasi, tuko na basi 21. Kwenye sekta ya bodaboda tunaona bodaboda nyingi, hasa upande wa Nairobi, wengi wako kwenye hizi bodaboda zenye zinatumia stima.
Kwa sasa hata wale ambao wanarende loans kwetu kama watu credit, sijapatana nao wakipeana hizi pikipiki za stima. So unaona bado market tuko tu kwa zile zile, lakini pengine zingekuwa zimekuja tungeweza kujua namna ni gani, lakini tumekuwa tu, unajua sasa maneno huwa tumekuwa tukisikia zile ambazo zilianza Mombasa, mtu waliambua sijui ni waanze kufanya nazo, ikakuwa ni bei ghali tena kurudi kulipa ile pikipiki. Ndiposa nilikuwa ninasema hata kama hizi kampuni zitakuja zianze kutupea hizo pikipiki na loan, ikue isikue kwa ile price yenye tena sisi watu wa hii sekta tutalemewa tena kuilipa, kwa sababu tunataka wewe upate pikipiki yako uweze kulisha familia yako na uweze kuendeleza maisha yako.
Tutathibitisha wakitupea moja moja, sisi kama viongozi wa county, viongozi wa sub county, viongozi wa wards, tutesti kama itaweza kubeba gunia, because motorbike mingi za hapa zingine zinafanya sokoni, zinabeba viazi gunia kutoka pale gunia ya 90 kg kama gunia 5 kwenda Menengai pale Creator gunia 5 inapanda nayo hizi king parts zenye unaona hapa, ndio tujue iko na nguvu. Hatuwezi sema iko na nguvu kwa mdomo tu na kwa picha na kwa magazeti.
Mimi ninajua wale ambao wanaunda hiyo kitu wanajua inakuja kufanya kazi gani, ni ya kukuja ibebe mizigo, ni ya kukuja ibebe wateja. Na saa hizi kama sisi unaona tunakimbilia hata pikipiki 100 ile ya low CC. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu si ati hiyo pikipiki iko na nguvu kama 150 cc, iko na nguvu ya chini, lakini hiyo pikipiki ina uwezo wa kufanya kazi kama ile nyingine venye inafanya. So what I believe is wale ambao wanatengeneza hizo pikipiki wanazitengeneza wakijua inakuja kufanya kazi gani. So I cannot go, mimi siwezi ongelea niseme ati pengine itakuja. Mimi najua ikikuja inakuja kwa sababu mtazamo wao ni ikuja ifanye kazi.
Pikipiki zenyewe tumeziona zinafanya vizuri, hata kuenenda inaenda vizuri, inafanya kazi kama zingine. Ile changamoto tu sisi tumeona ni kuhusiana na charging. Hiyo ndio tu tumeona inaweza tu cost, na ndio naona wengine wanaogopa kwa sababu inaweza kaishia betri mahali ambapo labda hutapata nafasi ya kuchajiwa, so itakusumbua sana. So wange improve on that area. This is the best option ever.
Viongozi ndio wako na resources hapa kwa hii ward. Hii pesa inabajetiwa isiende mahali kwa mahoteli, iingie kwa mambo ya environment. Isafishe hii mitaro, isafishe hii makaratasi, isafishe kila kitu. Machifu walinde mazingira, wafukuze ng'ombe kutoka kwa mahali yasistahili, washike wenye wanaharibu mazingira, wafukuze mbuzi, wafukuze kuku. Hizo ndio zinaharibu mazingira. Mitaro itolewe.
Hao ndio viongozi wako na resources. They have even mpaka security. Mimi nalindanga miti yangu yenye nimepanda hapa. Usiku nikipigwa simu ninatoka na motorbike yangu.
Challenge kubwa ama wasiwasi katika wananchi wakinunua kama pikipiki hizi ama wakitumia, watatoa wapi, watapata namna gani ya kucharge kama betri yao imeisha? Sasa kuna facilities, for instance, for charging is where it's the biggest concern. Na also pia wananchi wengi hawana, they are not aware about the sector, the e-mobility. We need to do a lot of public awareness na kueleza wananchi kwamba ni pikipiki ama ni kama ama ni basi ama ni gari ya kawaida, the only concern ni itafika muda, itaenda kiwango kilomita ngapi na vitu kama hizo. Nakuru tumetembea, tumeona kuna kampuni moja ambaye tayari washaeka charging station yao. The easiest way to make this thing work as well is there need to be a lot of partnership between county government na private sectors. County government should allow private sector to come because the biggest driver of this e-mobility will be the private sector. So county government should allow and make easy enabling environment for the private sector to come and set up and be in a position to mobilize and put the business into play, because also it will create employment.
Wanabodaboda endelea kuuliza maswali ya ubora wa pikipiki ambayo anaelezwa, jinsi ambavyo ina uwezo wa kufanya kazi na maswala kama hayo, na wanabodaboda wenyewe wamekuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na hili.
Kuna wakati mwingine tulipata magari kutoka nchi ya Amerika, hii zingine za fiber. Wakati zilikuja hapa zilikuwa na moto, zikiharibika spare part yake ipatikane. Hiyo gari inakaa kwa nyumba na umenunua pesa mingi. Sasa hizi magari zimekuja za electric. Mume make sure spare part ziko. Tusinunue gari iende wiki mbili, spare part iishe, mechanic wetu apata wachambiwa vile hiyo system inaenda. Itakuwaje? Pahali iko shida ni charging system. Unajua Amerika ama nchi zingine yenye zimeenda mbele, charging system ziko everywhere. Sasa hapa unakuta kama area yetu hii stima inaenda karibu 2 days. Ukipigia watu ya stima ni kama sasa unawanunua. Ni saa ngapi huyu mwenye bodaboda hako huko kijijini huko Ndaruku hana stima, because sio wote wako na stima, hana stima, gari yake ama pikipiki yake imelala. Which means hapa tunafanya kwa laini. Alikuwa na laini tatu. Amekosa kuondoka mapema afike town ndiye aingie kwa laini. So unaona amekosa kazi. Hiyo system za charging ni ngumu sana. Secondly, niliona kwa gazeti ya kwamba ile gari ya chini ni kama 1.3, 1.4, 1 point something. Hawa mahasura hawa. Hii gari kwa nini ingekuja hata kwa sababu ni business, ikuje less than 500 tununue kama magari zingine. Hii ndio watu wengine wachache wanunue, because mumeongea hapa watu walisema ati hii gari ni ya wadozi. It is true ni ya wadozi, kwa sababu mimi nitapataje 1 point something ndio ninunue hii gari ndogo? Hiyo ni challenge, mtuambie tutapataje, kwa sababu tunataka tufanye, kwa sababu unajua tunataka hatutakaa vile wamesema tulikuwa na simu ile ya analog ya zamani. Sasa hii tumeingia system nzuri. So system hizi mumeleta hii mambo yote kwa hao wananchi. Hii gari mumeleta muda yake ni ngapi na isi because wakati mnaita kitu ya kutesti inaendanga muda kidogo, ni kama simu. Simu inafika wakati inafanya nini? Inakwama, ifanye kazi unatupa. Hii gari ya hii stima inaendanga muda gani? Pili, kwa charging, sisi tuko reserve huko bali weather ni mbaya kwa sababu tunatumia hii solar system. Hii betri kwa sababu kama kuna watu wanakaa Moro. Moro najua ni baridi throughout. Na ya pili, hii charging kulingana, I'm an electrician, mimi mwenyewe naelewa. Wakati umeendesha gari na imekosa nguvu ya stima, gari inaendelea kurudi nyuma paka ikwame. Na mtu ya Moro because hakupata kachua ile ndio betri ifanye nini? E charge. Atatokaje ndiye aingie bali iko stima charge, because weather sio mzuri kwa hiyo charging system. Because ile mwanya kidogo ndiye na charge ile betri ndiye chae ndio gari ipige start. Ya pili, tukitoka pale afike katikati stima ile gari isimame. Hakuna stima kila pahali na charging ni mbaya. Anafanya nini? Unajua kuna vitu vingine hamjatuelezea kindani, mmetuelezea kidogo kidogo, lakini lazima tuelewe. Tuko tayari kununua, tuko tayari kufanya hii business, lakini nao lazima mtuambie vile nakaa.
Kama pikipiki yenyewe haiwezi jichaji yenyewe, wakuja na chargers zenyewe, wakituuzia pikipiki na atuuzie na charger, Sisi wenyewe tutajifanyia na itakuwa bora zaidi. Nasikia kuna betri mara mbili, so unaweza charge zote kwa pamoja na inaweza pia kukusukuma. Nasikia betri moja inaweza kukusukuma kilometers mingi zaidi. So ukiwa na mbili itakusukuma the whole day. So hiyo itakuwa changamoto sana kwa sababu pia vile vile mafuta huenda unaweka ya 500 inaenda inaisha, pia unatafuta. So sisi pia tutajipanga kuhakikisha ya kwamba ukiwa na betri mbili utakuwa uko sorted.
Kulinganisha na mafuta kwa wale ambao wametumia pikipiki na magari na basi Nairobi, the cost is almost 10 times cheaper than the normal fuel. Kwa mfano kama Nairobi kwenye betri moja kucharge it's about 210 shillings, which can take you about a kilometer, can take you about 60 to 70 kilometers on a single charge. La muhimu kukumbuka ni kwamba pikipiki zinazokuja ama gari zinakuja na charger yao, ambaye charger yenyewe huweza charge kwenye simu ya kawaida yako ya nyumbani na socket yako nyumbani. Tatizo ni kwamba itachukua muda compared na ile commercial charging. Kwa mfano, pengine commercial charging unaweza chukua muda kama nusu saa ama dakika 15 kulingana una charge nini. Ya nyumbani utapata inachukua kwa jumla ya masaa 6 ama masaa 4. Hiyo ndio tofauti, lakini kama kawaida, kama pikipiki yako waweza tembea na charger kama vile unaweza tembea na charger yako ya simu.
Sisi ile kitu tunataka motorbike ni ile itatusaidia katika kazi zetu. Inaweza beba hata watu. Kuna siku saa zingine unaweza iba ubebe watu wawili. Hii inaweza beba watu wawili. Ukiongeza na driver ni watu watatu. Kama itaweza, mimi kama chairman wa bodaboda wa environment Nakuru County, mimi ningeomba tu wanipe moja. Na chairman wangu wa county naye wa bodaboda naye apewe moja. Chairman wangu wa sacco naye apewe moja. Sub county wapewe moja moja. Wasunguke, wafanye kazi. Ndio sasa tukiona siko na nguvu, tuende kwa members wetu wa stages tuambie chukua hizi motorbike.
Spacing ya county, mumesema ya kwamba county iweke pahali watu wana charge. Ati county government and the national government watengeneze pahali ya charging. Sio ni business. Pahali ya kucharge si ni pesa unalipa ndio charge. Wewe charge stima ya mtu kama ufanye nini? Ucharge. Sisi huko Lisabu wamesema malandlord watengeneze space ya watu bali wanachachia. Yes, hiyo ni biashara. Nitaweka tu ni charge tu. Which means inaonekana huyu mnyonge mwenye hii gari pia inaonekana gharama itakuwa juu kama ile ya petroli. Mtengeneze hii gari mzuri ya PWD. Hao watu wenye wanyonge hawa. Wamesema wako na bunduki. Ukweli wako na bunduki. So mtengeneze hao magari yakikuja nao wawe free, wawe na ile space ya kukaa. Ukiona hii pikipiki ichatengenezwa hao wamama vile wanakaa vile mmesema hapa ndani, imewekwa kwa staili nyingine, wamama wataendesha hiyo. So ni mzuri nayo tuangaliwe vile wamama watatengenezewa.
Mara mingi persons with disabilities tunapeana maoni yetu kwa most of the forums, lakini mara nyingi haikui considered. So niulize kama swali kwa secretariat yenyu, kuna representatives wa persons with disabilities? Maybe mtatujibu baadaye, ili wakati tunatoa haya maoni tuwe sure kwamba yule ambaye anavaa hicho kiatu yuko pale na ataweza kufeel the pain na atayasukuma haya maoni mpaka mwisho. Pili, wakati haya magari ambayo mnasema yatakuja, tungependa yawe disability friendly, yawe friendly kwa comrades ambao wanaishi na ulemavu. Na reason ni kwamba tunatumia devices na hizi ambazo mnaita magari ambazo ni electric, niko sure kuna mambo na magnetic forces. Je, huenda ikawa ita affect devices ambazo tunatumia? Kuna wale ambao wanatumia hearing aids na other devices, na maybe mimi ambaye natumia crutches wakati nashuka, huenda ikawa kuna venye juu ninatumia metallic device, huenda ikawa kuna effect yote ambayo itakuwa hapo. Kwa hivyo ni vizuri tu assured sababu ya our safety. Tunasema kwamba tunataka haya magari yaje ya kutumia stima ili kuokoa maybe uchafuzi wa mazingira. Sasa ili watu wengi waone haja ya kununua haya magari, jinsi kiongozi alivyosema ni kwamba ni heri yawe cheaper. Kama yatakuwa cheaper kuliko haya ambayo yanatumia fossil fuel, actually watu wengi watago for them, lakini kama yanakuja na yako expensive, sioni haja ya kuacha haya mengine na kununua haya ambayo ni ya kutumia stima. Tumeambiwa kwamba haya magari kuna magnetic forces ambayo inatumika pale, na wakati mwingine huenda ikawa ita move unexpectedly, na mimi ni person with disability, nahitaji maybe kupanda ama kushuka kwa muda. Je, nitakuwa sure aje kwamba nitapata time nzuri ya kushuka na yule maybe dereva ama mwenye gari hata lalamika kwamba una take too long na charge maybe iko karibu kuisha na nahitaji kufika mahali fulani? Tuwe assured.
Jinsi ya kupunguza ajali katika barabara zetu. Haya magari sababu yana move silently na maybe tumezoea haya yetu ambayo yanakuja yakiguruma. Hamuoni kama huenda ikawa yataongeza ajali barabarani? Sababu gari linakuja limenyamaza tu and then unastukia limekufikia, maybe wakati unagutuka tayari ni accident.
Kazi za mizigo hufanyika na watu ambao wanaleta bidhaa kutoka mashambani kule, hao ndo sasa wanahusika na mizigo zaidi. Zile ambazo sisi tunafanya hapa, mizigo kidogo, supermarket pale, mteja amekuja na mizigo kiasi, wengine wametoka pale sokoni wamekuja na mzigo kiasi. Unaweza sasa, ina uwezo. Sisi tunajua ya kwamba inaweza kwa sababu tumefanya testing kidogo hapa kule, tunajua hiyo pikipiki inaweza fanya, inaweza kukubebea abiria. Sheria inasema beba mmoja, so we usiwe unaleta tetesi kwamba nimebeba wawili, imekataa kupanda pale mlimani. Hiyo ni yako sasa, lakini pikipiki yenyewe imetengenezwa vizuri ili inaweza kupeleka wewe na mteja wako mahali inafaa. Tena usituambie kwamba unataka kubeba gunia 5 ya makaa, kwa sababu hiyo haijawekewa kiwango ya pikipiki. Hiyo utafuta pickup, beba mizigo yako mingi, peleka mahali unataka kupeleka, ndio tuweze ku standardize everything, tuweze ku at least ku minimize costs of living here in Kenya, and as well as also be able to also operate well. Tujaribu ku preserve everything, to harmonize everything, tuhifadhi mazingira yetu tukitumia zile pikipiki, kwa sababu zinatumika mahali kwingi, ng'ambo zinatumika hapa nchini Kenya, zinaweza kutumika China, zinatumika pale na China wanasema ya kwamba 70% ni milima tupu. So unaenda kuta kwamba kama zinatumika China na ni milima milima milima, hapa nchini Kenya je, sisi tunaweza wezana? Kwa sababu Kenya kwingi ni tambarare sana.
Mazoea ni kilema, ndivyo wanavyosema. Kile ambacho umezoea kufanya kwa muda mrefu, kukibadilisha haiwi rahisi. Na wengi tumezoea kutumia yale magari ama pikipiki ambayo yanatumia mafuta, na hayo ndio ambayo yanaelezwa kwamba yanachangia katika uchafuzi wa mazingira kutokana na moshi. Na basi hapa maswali mengi yameulizwa, ikiwemo je, yale ambayo yanatumia stima yatakuwa tofauti vipi ama utatofautisha vipi na yale ambayo yanatumia mafuta? Pikipiki zinazotumia stima pia nazo, je, zina uwezo sawa na zile ambazo zinatumia mafuta? Ni miongoni mwa masuala ambayo yanaulizwa na mengine mengi, lakini bado wakaweza kujibiwa wananchi na kupewa hakikisho kwamba vile vifaa ama magari, iwe kwamba ni pikipiki zinazotumia stima, basi ni bora hata kuliko na zile ambazo zinatumia magari, kwani ni kwamba tunahifadhi mazingira na kuhakikisha kwamba mazingira yetu ni salama. Mazingira tuyatunze. Enaeli Mlinga kutoka Social Hall hapa Shabab, viungani mwa jiji la Nakuru.